Akakosa.
Hakuna.
Hakuna. Akasema uko sure eh. Akasema andika jina.
Ehe.
Nikaandika na akanipa t-shirt ya Radio Maisha na kofia.
Mhm. Ehe.
Ilikuwa ni fahari kubwa sana.
Sana. Ehe.
So nikamuuliza, lakini Ali Hassan yuko around?
Ehe.
Ya kwa sure, akasema let me confirm.
Mhm.
Akapiga kwa extension akasema hayupo.
Ehe.
Na pia akaniambia acha namba ya simu.
Okay. Mhm.
Na sasa hii jioni nilikuwa nakaa mahali paitwa katikati ya Makadara, Hamza Makadara na Jericho, naam?
Mhm. Sasa sasa hapo umesema ulikuwa na only 30 bob ya kuleta mpaka hapa Standard. Sasa ulirudi na nini? Ehe.
Sasa hiyo jioni hiyo sasa after kuambiwa sipo, nikavuka barabara.
Ehe. Aha. Okay.
Hiyo barabara unajua sasa mimi ni mgeni sana Nairobi, sikuwa nimetembea sana.
Aya, sure.
Sasa nikaruka kutoka hapo nikaenda ng'ambo ya pili pale mpaka pale kampuni ya makodoro ile, nikaanza kutembea tu.
Ehe. Ehe.
Nikatembea nikatembea. Sasa nikafika pale karibu na chuo cha wanahabari Kenya Mass.
Okay.
Jamaa mmoja gari lake limeharibika pale, limeana katikati ya barabara.
Eh.
So akasema tumsaidie kusukuma.
Ehe. Okay.
Tulikuwa vijana kama watano, tukasukuma mpaka kando, akatupa pesa ya shilingi 500.
Mka Ehe. 500. Sasa mgawane nyinyi mkoa wote sasa.
Watano hivi 100 100.
Watano. Kila mtu 100 100. Ehe. Na wakukuruka.
Nikapata 100. No, tuligawana tu kwa sababu wao pia walikuwa kwa safari kama mimi.
Ehe.
100 100 tukatoka hapo ndio lakini kwa nimetembea nikaangalia sasa kama nimefika hapa South B.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sitaingia tu town.
Ehe.
So hiyo ndio ilinisaidia, ilikuwa nauli yangu kama siku tatu. Kwa sababu nilikuwa nakaa pale Jogoo Road, pale karibu na Jericho pale Hamza.
Ehe. Aha. Okay.
Sasa kuna magari ilikuwa inaitwa Rwakeni.
Ehe.
Rwakeni ni Rwanda Kenya.
Oh.
Inafanya ukiamka saa 10 kwenda town ni 10 bob.
Ehe. 10. Yaani amke saa 10.
Sasa jioni nitembea kwa mguu.
Ehe. Ehe. Ai.
Jioni kwa mguu.
Ehe.
Sasa nikiwa niko nyumbani, nakumbuka nimejifunga kipande cha towel.
Ehe.
Ni kipande kwa sababu haikuwa towel nzuri hasa.
Ehe.
Naenda bafu na maji kwenye beseni.
Kipande hicho. Ehe.
Nilikuwa na kodoro inchi moja nimelaza chini hivi.
Hauna hata kitanda chenyewe.
Hata tunakaa vijana watatu na nyumba tunalipa shilingi 800 nyumba.
Ah. Ehe.
Watu wangapi? Watu wanne.
Ehe. Kila mtu 200 200. Ehe.
Lakini tunafika mahali mpaka tunafungiwa nyumba.
Ehe.
I'm telling you.
Ah, hata hiyo 200 kuipata ni shida.
Shida. Sasa
Eh.
nikaona simu imeingia. Na simu ya Kauleni ni kama ya askari.
Ehe. Ehe.
Yani simu ya Kauleni kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni 9.
Ah, mpaka leo hii.
Hajabadilisha. Yani kuanzia na simu yake tu hata hakuna cha zero.
Hey. Ehe.
Simu ya Ali Hassan ni 9 mpaka mwisho. So nikaona ati, Steve mambo?
Ehe.
Naitwa Ali Kauleni.
Ah.
Nilishtuka.
Ehe.
Naitwa Ali Hassan Kauleni, niko Radio Maisha. Nasikia umenitafuta sana, nikasema ya lini nimekutafuta?
Ehe.
Ulikuwa utakaje? Nikasema mimi ni mwanahabari, nasomea wanahabari.
Ehe.
Naomba tu nikutane tuongee mambo ya wanahabari. Akasema
Ehe.
tukutane.
Ehe.
Akasema ilikuwa Alhamisi ama ya Wednesday, Jumatano, akaniambia tukutane Ijumaa Standard by saa 4.
Ehe. Ijumaa. Aha. Saa 4. Ehe.
Hiyo siku mimi kutoka saa 2 nimetoka Jogoo kwa mguu.
Mhm.
Nikaja mpaka hapo Winners Chapel nikaingilia hapa hivi by saa 3 saa 4 nika hapa reception nimekaa.
Ehem. Ehe. Mhm.
So Flo ananiambia leo hajaingia.
Okay.
Sasa simu niko nayo naona leo ana text Steve, uko wapi bana, karibu natoka ofisini.
Ehe. Ehe. Ah.
Nikamwambia huyu jamaa anasema amefika.
Ehe.
Sasa nikiwa hapo ndio akatuma na aje nichukua na alikuwa internship wakati huo.
Ehe. Nani huyo?
Matetongola.
Oh, ah.
Akatuma TM aje anichukue.
TM. Ehe.
So akanipeleka pale juu nikapata Kauleni amekaa na Abubakar Adija, alikuwa na edit kwa cool edit.
Ehe. Ehe.
Akaniuliza, Steve, unajua kutumia cool edit?
Mhm.
Nikasema ndo najifunza. Akasema sawa. Akaniambia huyu ni Adi Abubakar, hivi na hivi.
Ehe. Ehe.
Ilikuwa karibu saa 5 hivi saa 6.
Ehe.
So tukatoka, akaniambia kesho tukutane hapa saa 1 asubuhi.
Mhm. Ehe. Okay.
Hiyo Jumamosi.
Jumamosi.
So Jumamosi mimi kufika hapa gate.
Ehe.
Nimefika mapema, akanichukua Kauleni.
Mhm. Ehe.
So tukaenda studio.
Ehe.
Akaniambia leo tunafanya kipindi cha Nuru Lugha na wewe.
Ehe.
Nikasema sasa mambo gani haya? Yaani mianya imeanza yaani tumejuana siku ya kwanza, ya pili amenikaribisha.
Imeweza. Ehe. Ehe.
Sasa tukienda akaniambia kuna kitengo cha Chemsha Bongo.
Eh. Hey.
Sasa college mimi na jamaa mwingine kwa anaitwa Dennis Nyang'au, maskini jeuri mla makombo.
Ehe. Mhm. Okay. Ehe.
So Kauleni akanambia
Ehe.
nitauliza maswali ya Chemsha Bongo.
Aha.
Maswali yake alikuja akauliza, I think out of 10 nilipata 9.
Ehe.
Na nilikuwa na nguo za kumngaria mwenzangu kwa sababu wakati huo na yeye hakuwa mtu wa michezo vile.
Oh.
Because aliuliza World Cup inafanyikia wapi mwaka huu?
2010 hiyo ni South Africa.
South Africa. Wewe akawa ameshikanisha. Swali la pili kawa nitajie timu za Afrika ambazo zimefuzu.
Ah, okay.
Mimi huu ni mteremko.
Ya kwanza.
Sasa kipindi cha Nuru kikaisha, Nuru ya Lugha kikaisha, tukashana na Kauleni hapo, tukaenda cafeteria tukanywa chai. So tukitoka akasema sasa tutaonana na Steve. Mimi nikatoka mpaka nje ya barabara pale tena Bob Mill.
Okay.
So Ali kumbe anatoka na dereva anaenda nje ya town. Ama dereva amechukua jamaa. Akaniambia, "Steve, ungesema una fare." Nilikuwa naenda kwa mguu. Akachukua na gari mpaka town. Sasa kutoka town mpaka Jogoo nikatembea kwa mguu tena. Sasa hii ni kwa awamu ya kwanza. Sasa Jumamosi imeisha. Hapa katikati Nuru ya Lugha nasikia alikuwa anafanya Maji Makuu na Babu wa Kasiaka. Kipindi cha utu uzima.
Nakijua.
Unakijua.
Wakati huo.
Sasa Jumamosi moja akiwa kwenye kipindi na Mwalimu Wala bin Wala, nikapiga simu kuchangia, akasema, "Ah, Steve," wakati huo nikiwa mdogo nilikuwa na utoto utoto tu, nafikiri nilikuwa na jina la utani ambalo nafikiri nilikuwa la utoto, nilikuwa najiita kijana mtamu. Akasema, "Ah, wewe ni kijana mtamu wewe." Akasema sasa tukutana hapo leo saa 8. Hiyo saa 5 nimeanza kutembea kwa mguu mumu, nikapita hapa hivi. Nikamwona nikija hapo nikapata marehemu Ahmed Darwesh. Tukapiga piga story, akasema mimi ni fulani. Vile unasema mimi wanakuona hivi na hivi. Akasema karibu sana. So Ali akanichukua akaniambia, leo tutatangaza mpira na wewe.
Wow.
Unaona vile mambo yanafanyika.
Sasa hiyo mechi kama unaweza kumbuka, najua huwezi sahau.
Nitasahau aje mechi yake ya kwanza Radio Maisha? Ilikuwa mechi, ilikuwa ni mwezi wa 10, Oktoba. Mechi kati ya Red Berets na Ulinzi Stars. Zote timu za jeshi.
Za jeshi zile.
So Ali akaniambia, "Steve, nitakuuliza swali hivi utanijibu hivi. Nitakwambia hivi utaniambia hivi. Nitakuelezea utanieleza hivi. Nikifanyia utafanya hivi."
Hey.
Kasema sawa. So kufika studio akaniambia, "Steve, tusomee lineup." Nikasoma lineup. Tusomee table, nikasoma. So Ali akafade mic. Unajua mic ukiweka chini kuna zile cheers za mashabiki zinaimba tu. Akasema, "Hey Steve, uko so live. Nitakupendekeza kwa boss." Akasema niwete hapa vijana wengi lakini No, hapana, amesema lakini wamenifail.
Sijawahi ona mwingine kama huyu.
Akasema nitakupeleka kwa boss.
Wow.
So that was the turning point. Jumatatu akaniambia njoo, tukaenda kwa Kizito na Mlanda, alikuwa head of radio. Kizito akasema kijana amsikia weekend yote. Kijana yuko sawa.
Uko sawa sana.
Akasema lakini mambo fulani nafaa tu ufanye hivi na hivi na hivi pole pole, alafu na Sasa wakati huo alili find likizo.
Unakuwa tu sawa.
Na akaniita akasema sasa nataka Kizito akasema leta kuna vijana kama watatu wanne tuwape nafasi. Wakati kwa likizo watangaze mpira. So nikaitwa mimi, kuna jamaa mwingine sitaki kuwataja lakini marafiki zangu alikuja tukakuja nao hapa. So hiyo John tumefika, tumeenda kwa Kizito. So Kizito amekaa ndio head of radio, amekaa hapa. Alimanzu alikuwa program controller, amekaa hapa.
Alimanzu.
Anton Diema alikuwa assistant wake, amekaa hapa. So Kizito unajua ni mtu wa sports, anakupiga maswali. Ehe. We shabiki wa timu gani? Nipe lineup ya Manchester United. Jamaa wa kwanza akasema mimi lineup sijui, lakini ukiniandikia nitangaza mpira. Akaenda kwa mwingine lineup ya Chelsea. Akaanza na defender fulani ati huo ndio goalkeeper, nini, akasema achia tu hapo. So mimi akaniambia nipe lineup ya Arsenal. Nikatulia nikaisoma.
Yote.
Nikaona Manzo anaangalia na Anton Diema wanaangaliana hivi.
Nasema huyu kijana huyu.
Nikaanza kupata joto. So akasema twende studio pili, production studio nitaonyesha tukienda huko ndani. So kuna TV pale, kuna mechi ya Fulham na Aston Villa. Wakasema nataka tutangaze kila mtu dakika tano tano. Mimi unajua ni mfupi wa kimo na nilikuwa mdogo wakati huo bado niko nyuma, wale wako mbele yangu. So jamaa mmoja akasema tukataka kutangaza, TV iko mbali. So nikaona uko pale anza kutangaza wanasuasua. Ali akasemaje? Ah, Steve. Ah, Steve nakuamini, njoo Steve utangaze mpira.
Ala.
Nikachukua kutangaza hivi dakika 3 akasema achia hapo.
Achia hapo. Yaani ushamaliza kabisa.
So Kizito akatuambia nimesikiza, hamjanifurahisha vile lakini kuna mmoja wenu amefurahisha. Na akatuambia ukipata nafasi tumie vizuri. So Ali alipoanza likizo, mechi ya kwanza kutangaza EPL ilikuwa ni Aston Villa dhidi ya Arsenal. Na mengine ni historia. Ndio safari.
The rest is history now.
The rest, hii mengine ni historia.
Wow. I really like that. Sasa Steve, sasa umesema kwamba sasa ndo umeingia Standard kabisa, si ndio? Umetangaza pale na Hassan mwana wa Ali pale Na ikaja akatoka pale Radio Maisha mwaka huu nadhani, sio?
Naam. Naam.
Hiyo ilikuathiri kivipi? Manake unajua ni yeye amekulea katika wanahabari wa spoti, si ndio?
Hii taaluma ya wanahabari lazima utakuwa na mzazi ambaye atakushika mkono.
Kweli.
Sio godfather, lakini ukiingia mahali atakushika mkono. Kwa sababu ilifika mahali penye nilikuwa nakaa ni kwa internship. Kwa sababu mara ya kwanza sasa nilikuja wakanipa contract ya internship. Nilivolunteer kama miezi 3. Wakanipa internship miezi 3 ikaisha. Ndio wakasema sasa kijana, wajie kisha miezi 3 unatoka waleta watu wengine.
Sure.
Wakatuambia sasa. Wajua lakini mambo ya Mungu ni ajabu sana. Tulikuja hapa interview ya internship.
Okay.
So tukafanya interview, tulikuwa watu kadhaa. Na nikaambiwa na wakati huo, na wakati alikuwa boss wangu ametoka, Geoffrey Mungo.
Mungo, yeah.
Akaniambia kwa interview ilikuwa number 1. Akaniambia ilikuwa number 1. Lakini ukakaa kidogo nikasikia watu walichukuliwa internship. Mimi nimeachwa.
Aje? Kivipi?
Sasa I don't know. So wakati mmoja I think nani alikuwa anafanya sports, Sadik Shaban. Alikuwa anafanya sports TV na radio. So jioni moja ni kama kulikuwa na ish ish kidogo, lakini hakufanya sports. So saa moja jioni radio ndio imeanza tu, hatukuwa na sports.
Oh.
Sasa HR ikauliza kuna kijana alikuja hapa interview ya sports alikuwa namba 1, mbona hamkumchukua, yuko wapi? So hiyo wakati mmoja nimekaa lunch time town. Unajua watu wameenda lunch, sina kitu. Nimekaa tu darasani, nimekaa hivi. Nikaona simu ya Kauleni. Ah, Steve. Wazanitumia CV yako sasa hivi. Alafu nitumie Kizito, akanipa mail. And between me and poverty nilikuwa na only 10 bob.
10 bob.
Ukitaka kujua yule Mungu anafanya kazi yake. Ukienda cyber dakika za kwanza ni za dakika 10 hizo. Dakika za kwanza kama ngapi ni 10 bob.
Okay.
Kwanza cut. Nilipe 10 bob, nikatouch hiyo CV, nikatumia Kizito, nikatuma. Sasa jioni tu saa 10 nikapigiwa na HR. Akasema njoo Ijumaa. Na ilikuwa on Tuesday. Njoo Ijumaa. Ndio kidogo Kizito akanipigia simu akasema amesemaje? Nije Ijumaa. Akasema hapana, njoo kesho.
Hata si Ijumaa.
By saa 5. Nikafika saa 6 akani kwa mkali nilikwambia saa 5. Akaniambia ndio anze kazi sasa hivi. Hiyo ilikuwa internship. So miezi 3 kuisha, but sasa Ali akamwambia so kijana anajua kurun desk, anajua kutangaza mpira, anaweza package sports.
Wow.
So tena tukimtoa tulete mwingine tena tuanze kumfunza atakuwa anafanya gani.
Itakuwa kazi
Waka extend internship. Tena ikaisha tena miezi 6 wakasema waka extend. So wakati mmoja nikiwa hapa napanda juu, kulikuwa na meeting yetu ya sports kwa nafanya pale editorial, nitawaonyesha iko wapi. Na wakati huo Kauleni alikuwa anafanya degree pale KU. Alikuwa anafanya degree pale KU. So alikuwa anakuja tu jioni kufanya maji makuu, lakini akija paka aulize Steve, are you okay? Kama kuna shida nini na nini. So hata walikuwa wananiita kijana wa Ali.
Ala.
Akina Ken Wariae, marehemu Mutunga, kulikuwa na John Juma sasa yuko DW, walikuwa wananiita kijana wa Ali. Sasa huyu kijana wa Ali amechelewa kufanya sports. Huyu kijana wa Ali hajui kutamka majina ya wachezaji.
Ala.
Ali ananiambia Steve, achana nayo.
Achana tu nayo tu.
Haya mambo yatajileta tu. Yatajileta tu. So unaona? So nilikuwa naitwa kijana wa Ali, nilimuona ni alikuwa mlezi.
Kweli.
Hata kuna wakati paka nikija hapa sina nauli, ala nakupa 100 bob.
Wow.
Kuna siku umefungia nyumba Kauleni nakwambia Steve shika 500. Mnakaa pale mmefika kwa stairs, Steve. Anakuongezea amesema amekupa. So to me nimemuona kama Kauleni kama ni mlezi.
Kama mzazi wako hivi.
Kama kuna mtu ambaye nafikiri Mungu alimtumia. Na pia nikapata ukubwa uzuri sana. Kizito na Mlanda, Anton Diema, Ali Manzu walikuwa kubwa, amekuja Lindoriaso alikuwa mzuri sana. Ray Mutaya alikuwa mzuri sana. Papa TJ Tom Japan yuko chonjo kabisa, anachapa kazi vizuri.
TJ Tom Japani.
Papa Anton Diema wote wana so Mlezi ulivyosema alipotoka, nafikiri ni sehemu ya maisha.
wako vizuri sana. Ya kweli.
Na ulikuwa uamuzi mgumu kwa sababu nakumbuka wajua nikitangaza mpira huo usiku
Tupe kisa.
Alikuwa amesafiri Kauleni. So alikuwa ameenda Western.
Okay.
So kwenye gari akasema, na Steve nawasikiza. Na akanitext akasema sasa wewe watu wanaondoka, wewe ndio umebaki. Kashangaa watu wameondoka aje?
Wanaondoka wakienda wapi?
Akasema wewe kaa tu hapo, wewe zuba zuba. So kidogo nikawa na Victor Mrama akaniambia, Steve, kuna timu inatoka hapa lakini nasikia Kauleni ndio anapanga panga watu wake na hivi na hivi. So hajaniambia.
Okay.
So no, huo usiku ndio akaniambia, "Ah, Steve, hata pia mimi naondoka." I felt like sasa dunia imeanza kubadilika.
Bana.
Okay, ni mtu ambaye tumekaa naye more than 10 years.
Kweli.
Ali akiwa na mic, akitoa kisa lazima nitacheka na nitajua Na kauli yake akienda kusema kitu fulani akimalizia, I know from where nitachukulia, ama akienda kusema najua atasema nini, Mafumbo yake.
Sana. Atasema nini?
So akaniambia hata mimi nimeamua, Steve, naondoka. So hata siku ya mwisho, si siku ya mwisho kuondoka, hiyo siku akipeana barua ya kuresign, I think ilikuwa karibu saa 5 usiku. Nikaa alikuwa anangoja watu kutoka kwa desk, akasema, "Ah, nimetuma sasa." So I feel like, but ni sehemu ya maisha kwa sababu ni njia. Unapoondoka mahali unaachia mwingine nafasi.
Kweli.
Ukitoka sasa ndio unaona mwingine anakuja toka. Kwa hivyo yuko mbali lakini tunaongea mara kwa mara. Na ni mtu ambaye atakupa feedback.
Kweli.
Hata kuna wakati kunakuwa na mzozo hapa, kuna siku akanipigia, "Steve," na wenzangu kwenye desk. "Ah, Steve, nasikia mnafanyia, what's happening?" Nikamweleza, akasema, "Ah, hivi na hivi," akanishauri. Akaniambia, "Lakini sasa wewe jua vile utakaa nao." Kuonyesha kwamba bado anafuatilia.
Sana.
So taaluma yangu nafikiri kwa mapenzi ya Mungu, 100% Mungu ameniweka penye nipo. Lakini kitaaluma na binadamu, Radio Maisha, Radio Maisha imenipa 90%.
90%.
Na Standard wamenipa 90% exposure, kila kitu ya kujijenga. Na kwa hiyo 90% au maisha yangu 100% ya wanahabari. Okay, taaluma yangu sasa tena Standard. Standard imenipa full support, hiyo ni 100%. Wacha niseme kugrow na kujijenga. Standard Radio Maisha wamenipa na KTN. Wamenipa platform kila kitu. Nashukuru Mungu. Lakini katika sasa mimi mwenyewe binafsi taaluma yangu na ukuaji wangu na malezi yangu, Kauleni ana asilimia 99.
99.
Yule ni mtu ambaye hata sasa akinipigia simu kama nafanyia recording niangalie hivi, nitakwambia nipe dakika moja nisikie Anasemaje.
Nipate anasemaje.
Lakini vovote vile kokote kule aliko wakati huu, yule mtu ambaye anafanya naye najua anafanya na mtu mzuri sana.
Na mtu mzuri.
Wale watu ambao wako na Kauleni wakati huu najua wale vijana, kama ni kijana ambaye anataka kufanya kazi, atagrow.
Atakuwa.
Okay, one, hii taaluma kuna watu wanazimia wengine microphone.
Kweli.
Kuna jamaa tulikuwa wanafanya Nikiwa internship, wajua msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Ushawazimiwa? Kweli.
Nikiwa internship tunafanya na jamaa mmoja, sitamtaja lakini Wakati tunafanya internship, mic siongei sana.
Usimtaje.
But anajua mimi nikipewa mic nitaongea. So Ali alikuwa ananiuliza, "Steve, mbona Steve huongei weekend? Ni mwenzako tu anaongea." Anaambia Steve, anamwambia at times mic kama hajaosha sitaongea. So akamuuliza, "Bro, mbona Steve haongei?" Akasema anaogopa kuongea kwenye microphone. So weekend moja Ali amekuja na jamaa tu Mwalimu Kombo. Kuna studio production, amekaa tu pale kwenye studio anaangalia tu. So huyu jamaa anaongea peke yake, amezima microphone yangu.
Yako.
Ah, aliyojua ni mkali sana.
Sana.
Alikuja akasema, "Nini nilikwambia juzi bana? Mbona mwenyewe mwenzako nafasi? Nimekuwa hapa na kuangalia umewasha mic."
Yako peke yako.
Huyu haongei. So Ali from there sasa mambo ikaanza kunyooka, nilikuwa na kina Sadik Shaban, wakanishika mkono vizuri, wakanilea. But Kauleni kile nasema atakupa nafasi ya kugrow. Ali kama asubuhi akifanya Nuru ya Lugha, si atanang'ang'ania microphone abaki na wewe mpaka jioni. Anakuachia wewe chapa kazi, anakusikiza tu.
Anakuachia wewe.
Anakuambia, "Steve, hapo ulifanya mistake. Next time fanya hivi na hivi." Yani hata akiwa nyumbani anakutext, "Ah, Steve, nimesikia umesema hivi lakini umekosea. Timu iliyoshinda ni timu fulani. Ah, Steve, umekosea bana, umesoma tangazo la Tusker lakini the way unasoma client atashangaa hujataja." Unaona?
Yeah, kweli.
So ni mtu ambaye atakujenga, atakuwasha microphone, apiganie microphone kwa sababu kwa ubora wake na utangazaji wake nafikiri viwango vyake vya kutangaza mpira, nafikiri to me, you talk about Swahili East and Central Africa, to me, okay, naamini bado yuko katika nafasi ya kwanza, yani ubora wake tu na kazi yake tu yenyewe.
Na kazi yake yenyewe tu.
Yani kazi yake ni sinema kupendeza ajabu. Kwa hivyo ni mtu ambaye namuenzi kama mboni ya jicho, ni mlezi hasa.
Sana.
Naam.
Yeah. Sasa Steve, mi nikianza kukusikiza, kuna kitengo chako fulani pale kilikuwa kinaitwa Dozi Dozi.
Dozi Dozi.
Hivi kilienda wapi na kwa nini uliacha kukifanya?
Dozi Dozi. Umbea na udaku kuaminika.
Sure.
Hivi kwanza hebu niambie, hizi stories ziwaga za ukweli ama?
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Na Dozi Dozi inahitajia ukiingia kazi, si tunaingia tuna kwanza kuandika. Ni research.
Ah, okay.
Unafanya mambo yanafanyika EPL nyuma pazia na nje ya Kenya, unafanyika mataifa ya Morocco, wapi na wapi. Dozi Dozi ilikuwa ni idea mwenye alikuja nayo, nafikiri tukianza, wajua breakfast, wakati tukianza hapo tulianza na Mwakideu, Estengola na Mshamba. Kwa hivyo walipotoka Mwashu, nani aka take over nani, Jalango na Mwakideu.
Mwakideu.
Sasa mimi nilikuwa nafanya breakfast sports. Na nafikiri walinijenga sana kwa sababu breakfast inasikizwa na watu wengi sana.
Kweli.
So Jalango na Mwakideu walikuja wakaweka combination nyingine kali.
Kali sana.
Sasa mimi nikawa nachukulia pale. Sasa wakasema wanataka tukuje na kitengo kingine tu cha a segment about EPL, lakini mambo ambayo yanafanyika nyuma ya pazia.
Pazia.
Yale mambo ambayo watu hawajui. Huyu amechukua mke wenyewe, huyu amepatikana girlfriend mpango wa kando. Aha, nikasema ehe. So Ali ndiye alikuja na jina Dozi Dozi.
Dozi Dozi.
Akasema Dozi Dozi. So tulikuwa nafanya mimi, Sethon Serio na Michael Odhiambo. Tulikuwa nafanya nao. So wakati mimi niko kazini, Monday, Tuesday, Wednesday mimi nafanya. Nikiwa off siku mbili hao wanafanya.
Wanafanya.
Lakini sasa inaonekana Jalango na Mwakideu akisema hapana. Dozi Dozi inafanya vizuri mimi nikiwa. Hao wakifanya itokee. So wakaenda kwa Tom Japan. Mimi kufika pale kwa TJ, nikaona Mwakideu amekaa hapa na Jalango hapo. So TJ akasema, "Steve, wanasema Dozi Dozi wewe unajua kufanya. Hawataki, yani unataka wewe unafanya peke yako." Nikasema sawa, sina shida. So akasema make sure hata kama uko off una record.
Unafanya Una record. Unatuma, inaenda hewani.
So zilikuwa ni Dozi Dozi, umbea na udaku kuaminika. Ilikuwa naam. Uhali gani? Hujambo na karibu kwenye Dozi Dozi za English Premier League. Jina langu ni Stephen Mukangai. Kwa hivyo
Tabu tupe kisa kimoja ambapo cha Dozi Dozi za English Premier League.
Kocha mbwatukaji Jose Mourinho mwishoni mwa juma alisafiri katika taifa la Angola alikokutana na mtoto kike shabiki wa Chelsea. Hata hivyo, taarifa za kuaminika zinasema kwamba Jose Mourinho usiku huo alikesha katika mlima wa laana.
Sema ilipendeza sana.
Na zilipendeza Na wengi wanaulizia mbona hazipo.
Sana. Mbona hazirudi? Tunatamani sana si kama mashabiki at least angalau ile Dozi Dozi irudi sana.
Ulikuwa shabiki, eh? Kuna wakati huyu kocha wa rugby aliaga dunia anaitwa Imba. Kuna siku napiga Imba.
Benjamin.
Benjamin. Kumuulizia weekend ulikuwa nakwenda Masaku 7. So nilipomwambia, "Coach vipi? Naitwa Stephen Mukangai." "Ah, Dozi Dozi." Akasema kuna my son huwa nampeleka shule kila asubuhi. Lakini huwa shuki kwenye gari mpaka tu, yani no, anataka nisikie uhali gani, hujambo na karibu kwenye Dozi Dozi za English Premier League.
mpaka
Jina langu ni Steven. Sasa anarudia kama mimi, alafu akimaliza anaenda class. So zilivutia watu wengi, lakini mambo mawili matatu hapa na pale, lakini zitarudi.
Zitarudi.
Na imani nimepata maombi ya watu wengi kwamba zirudi.
Sana tu. Mimi nikiwemo sasa.
Hata ukiwemo, sio? Kama nitakuwa hai majaliwa, akiridhia Mola, na kama bado nitakuwa niko hapa, Mungu akipenda, nataka tuanze Januari kwa mapenzi ya Mungu.
Januari. Okay. So mashabiki tutarajie Januari.
Dozi Dozi kuanzia Januari. Bila shaka.
Itapendeza sana.
Itavutia kweli.
Sasa Steve,
Naam.
Unajua katika utangazaji wa mpira, si ndio?
Naam.
Umekuja, majina yamekuwa mengi sana.
Naam.
Kuna jina ambayo umekuja umeibuni sasa mpaka yani kila mtu anakuita King. Ukajiita King wa Makuzo. Hivi King wa Makuzo inamaanisha nini?
King wa Makuzo.
Kwanza Makuzo ni kina nani hao?
Makuzo.
Makuzo.
Makuzo ni watoto wa kike hasa. Na kusema makuzo, kuna wakati niliwahi patikana, kuna msichana mmoja hapa amenitumia arafa.
Na Mama Nora.
Sasa Mama Nora akawa ameiona, nikamwambia lakini she's my cousin. Nikamwambia huyu ni kuzo.
So ikawa mjadala ikaishaishia, ilivuruga vuruga mambo. Lakini sasa nikaja sasa hata shabiki hapa akipiga simu kwa mtu anasema ai, huyu ni kuzo. Ah, huyu sasa ni kuzo. Sasa ndio kaanza akasema akaanza kuita king wa makuzo.
Makuzo.
Hata ukiona mtoto wa kike anasema ni kuzo.
Wewe ni kuzo.
Ni kuzo. So nafikiri ni njia moja tu ya kupitisha ujumbe Kwamba ni makuzo, kwa sababu nilitumia kujitetea mahali fulani kutokana na shabiki.
Ujumbe pale.
Sasa ni kile shabiki wa kike awe ni kuzo.
Ni kuzo tu. Na najua niko sure kwamba huyu hakuwa kuzo, sio?
Uko sure eh?
Niko sure.
Unajua mchonyi atafuatilia interview hii. No, lakini hakuwa kuzo. Alikuwa ni shabiki.
Shabiki.
Na wajua hii kazi yetu hii, unasikiza mapresenter wengi, hata ukisikia huyu Maina King'eng'e asubuhi labda na Maina, mpaka Maina anakuita sweetheart,
Darling.
Wanahabari una mambo mengi.
Kweli.
Msichana anakuita babe na hata amjuani.
Amjuani.
Hata amjuani.
Yeah, kweli.
So utokea. Utokea na najua mko katika hii taaluma ndio mnaanza na hii ni mitihani ambayo mtaipitia.
Kweli. Hivi Steve, katika hii safari yako ya wanahabari, kuna kitu fulani ambacho unasemaga hiki kitu kilinifanyikia na hutawahi kuja kukisahau kabisa.
Naam.
Wengi hawajui. Kishai kufanyikia
Ambacho nitasema
hutawahi sahau, lakini hujaiambia mtu yeyote. Ama ushaisema mahali popote, lakini yani watu wengi hawajui. Kuna kitu ambacho kishai kufanyikia tu.
Kitu katika taaluma hii, kiwe kizuri kiwe kibaya,
chochote tu ambacho kiwe kibaya, chochote tu. Chochote tu.
Na nafikiri kizuri ambacho kila mtu anakijua na ama wachache wanakijua, hii taaluma yangu nafikiri katika mwaka wangu wa kwanza, kwa sababu nilipata kazi nikiwa college bado. Katika mwaka wangu wa kwanza, wiki za kwanza hata mwezi ulikuwa umeisha kweli, ndio nimeingia Standard. Hicho nafikiri ni tukio ambalo nafikiri nitazidi kukaa nalo na katika kumbukumbu zangu. Nilishinda tuzo ya kuwa mtangazaji bora tukiwa na Ali Hassan Kauleni na Popo Mjema na watu wa Standard. Wajua kulikuwa na KPL, Kenya Premier League. Sports wanasema kwamba wale wanahabari bora wa mwaka upande wa redio.
Wa redio sasa.
So wakati tumekaa wakaanza kutaja, walikuwa wanaanza na number 3. Number 3 wakataja ndugu zetu ng'ambo ya pili, number 2.
Kataja.
So number 3 tukaanza kuangaliana. So number 3 ukumbi umejaa wakati huu ilikuwa kwenye DStv by the Super Sport hapa Kenya. Wakasema Stephen Mukangai Radio Maisha, Ali Hassan Kauleni Radio Maisha, Mjema Popo Radio Maisha.
Mukangai. Wow. Eish.
Hiyo nika feel like wow.
Wow.
Na nafikia tukio ambalo lilinitatiza sana wakati tukiambiwa kwamba tuende katika hizo award zilikuwa zinafanyika katika hoteli ya Safari Park, Thika Road.
Eish.
Wakasema kwamba njoo kama umevaa tai, shati na suti tu. Now from where I'm sitting sijaivaa suti.
Hata siku moja.
Na sio sikuvaa tu, sina.
Sio kuvaa tu, hauna.
Sina. Sina. So trouser naweza tafuta tafuta zile zangu za kawaida tu.
Lakini koti
Na mimi ni mtu wa t-shirt kama kawaida. T-shirt maisha yangu ni t-shirt kama kawaida. Na zilikuwa zimechakaa. So nikapata shati moja ilikuwa nimeruka ruka hapa nyuma, lakini nikalikunja kunja tu. So nikija hapa Ali akaniangalia, "Hey Steve, hata viatu ja brush."
Aish.
Sikuwa na rangi. Yeye utembea na rangi by the way.
Wow.
Akafuta futa akasema na Steve hata nini? So akaniambia afanye hivi. Akaenda hapo juu. Bana, watu wamevaa akina Popo, watu wamevaa zile suti na mimi baadaye sasa sina.
Hauna kabisa.
Sasa na sina. Sina maisha yangu unajua wakati huo na sina kitu hata siwezi nunua. So Ali alistiri, ilibidi aliingia pale upande wa TV, unajua TV uko na wardrobe hapa ndani.
Ya kweli.
Kama alimuomba Darwesh ama alimuomba nani tai.
Okay.
Akaniletea tai. Hiyo picha nitakutumia. Namba yako na nitakutumia picha nione unaweza itumia mahali.
Kweli.
Nilihangaika sasa kutafuta mavazi peke yake, nilihangaika mavazi ya.
Mavazi yenyewe.
So tukio muhimu ni kwamba nilikuwa na hiyo nini, nilikuwa nimeshinda tuzo wiki chache tangu niingie katika chumba cha habari, lakini sasa sina nguo ya kuvaa mbele ya watu.
Okay.
Na wakati ukaenda kushika, kwa nini ulikuwa unakuwa msichana mmoja na kushika mkono ukaenda kuchukua zawadi yako.
Hey,
So ukiangalia nguo yangu hapa imejikunja huku, belt imekaa hivi, viatu imekaa.
Ai.
Hata na kesho yake picha ikatoka kwenye gazeti. Ilikuwa front page. Ni mara asubuhi napigiwa simu kwenye gazeti.
Naomba uko kwenye gazeti.
Vijijini. Kasema Ni mapenzi ya Mungu, lakini ile tukio nafikiri la kukosa mavazi mpaka tai naomba ndio bado lingali katika nafsi yangu na kumbukumbu za taaluma yangu. Na tukio jingine ambalo nasema kwamba tajutia labda ni mara ya kwanza sasa nimewachia microphone weekend. Nimewachia microphone weekend na hiyo nilichoma sa and I was so like kama sikufutwa kazi.
Ulifanya nini?
Nimewachia show, unajua show nilikuwa nafanya na Kauleni ya Dana Dana. Sasa weekend nimewachia peke yangu sasa. Sasa Alex Mwakideu alikuwa ameenda kufanya activation ya sabuni ya unga ya Toss. No, Sunlight. So tukipiga interview.